Sasa Uche ameshafika katika hiki kijiji baada ya kumkimbia askofu, kwani askofu anataka mkate moto Uche kwa vile Uche ameshajua siri yake, kwa mwamba anatumia uchawi ndani ya kanisa lake. Felix na shangazi yake wao wanamtibu Uche kwa kutumia mitishamba, kwani bidada aliumia mguu wakati anakimbizwa na wale majambazi. Pia hapa Ebere amemvalisha rozali Uche mkononi na hapa anamwombea Uche. Yeye amezimia kutokana na maumivu makali sana ambayo anayapata. Mjomba askofu yeye yupo kwenye chumba chake cha siri na hapa anapiga manyanga huku akanamtafuta Uche kwa kutumia nguvu zake za giza, lakini kila jitihada ambazo alizifanya mwamba kufanikiwa kumuona Uche. Hapa askofu anajiuliza Uche amepatwa na nini, kwani hii sio kawaida, na kama hali itaendelea hivi hivi basi itamletea shida. Upande mwingine huku Felix anaonekana yupo kwenye grocery ya dada yake. Chinwe anakuja hapa na bidada anamlalamikia mwamba, kwani jana alimwahidi ataenda kumuona ila kwenda. Felix anasema yuko busy sana. Chinwe akalalamika kinoma. Felix akamwambia Chinwe akae hapo. Bidada akakaa na Felix akaanza kujitetea. Chinwe yeye anachokiona Felix hampendi, ni vile tu anamfosi. Okay sawa, kesho yake Matilda anamuuliza askofu mambo yanaendaje, kwani mpaka sasa hawajafanikiwa kumpata Uche. Askofu anasema amefanya kila namna ili amwone Uche kwa kutumia uchawi wake, ila ngoma imekuwa ngumu. Mwamba anasema hata yeye mwenyewe haelewi nini kinaendelea. Muda huu huu mke wa askofu anaingia hapa. Askofu anamuuliza mke wake ametokea wapi. Mama huyo anasema ametoka kumtafuta mtoto wake, kwani askofu na dada yake wao wameamua kulipotezea hili. Mama huyu pia anasema hili swala tayari ameshaliripoti polisi, kwani masaa 24 tangia Uche apotee ameshapita. Askofu aliposikia hivi mwamba akakasirika kinoma, na hapa akamuuliza mke wake kama anataka kumchafulia sifa yake, kwani watu akijua kwa mtoto wake hajalala nyumbani hili litakuwa ni so. Mwamba akafoka kinyama huku akiwa anasaidiwa na Matilda. Mke askofu yeye hajali wala nini, anachokisema hawezi kuendekeza heshima mume wake, anachokitaji kwa sasa ni kumpata mtoto wake na sio kitu kingine. Mama huyu akafoka kinyama, kisha baada hapa yeye akaingia ndani. Matilda akamwambia askofu hili swala litawaletea shida. Askofu anachokisema anajua namna kulisolve hili, hivyo akamtuliza Matilda. Baadaye usiku Ebere na Felix wakiwa wamekaa, Uche anakuja hapa, bidada ameshamka. Ebere na Felix wakamsaidia. Uche anachokisema anasikia njaa, hivyo anaomba chakula. Ebere akaenda kuleta chakula kwa ajili ya Uche. Uche akamshukuru Ebere, kisha bidada akaanza kula. Ebere anamtazama Uche kisha akamuuliza jina lake anaitwa nani na wazazi wake na kina nani. Uche akajitambulisha jina lake, ila bidada akawadanganya kwa yeye ni yatima, wazazi wake walishafariki na sasa anaishi na shangazi yake, na shangazi yake anamtesa sana na ndio maana amekimbia nyumbani. Ebere akamwelewa Uche na hata akampatia pole, ila huu ni uongo ambao Uche ameutunga. Bidada hataki kuelezea kabisa juu ya shida ambayo imempata, kwani anajua kabisa endapo akisema Ebere atakataa kumsaidia na ndio maana ameamua kuwadanganya. Siku iliyofuatia tena Matilda anamuuliza kaka yake wafanyaje ili wampate Uche, kwani muda unazidi kwenda. Askofu anasema hili swala limeshakuwa gumu kwake, kwani akimtafuta Uche kwa kutumia nguvu zake za giza hampati. Askofu anasema anajuta sana, mtoto ambaye alimokota leo hii anamletea shida, ila mwamba anasema atafanya kila namna ili ampate Uche. Muda huu huu askofu akanazungumza na Matilda, glasi ikaanguka. Mama wa kambo Uche ameshasikia kila kitu. Mama huyu akashangaa sana, ila askofu na Matilda hawakumpatia muda wa kushangaa. Hapo akamfunga kamba miguuni na mikononi. Matilda akamuuliza askofu wamfanye nini? Askofu akamwambia Matilda wamwache kwa sasa, kwani sadaka ambayo inafuatia watamtoa yeye. Mjomba anachokisisitiza kwa sasa ni waendelee kumtafuta Uche, kwani huyo ndio muhimu kwa sasa, na endapo asipompata mambo yatamwendea vibaya. Mke wa askofu anawasikiliza na ile kitu ambacho kinaendelea hapa. Wale wajomba ambao walitumwa na askofu kwa ajili ya kumtafuta Uche hapa wanampata taarifa askofu kuwa amemtafuta Uche kila sehemu ila hajafanikiwa kumpata. Askofu akawasisitiza waendelee kumtafuta, kwani binti ni muhimu sana, hivyo hakikisha wanampata. Wajomba wakamwelewa askofu, kisha wakaenda kwenye grocery Ebere ili watulize wenge. Hapo akamwita Felix na kumwonyesha picha Uche, alafu akamuuliza kama amemwona Uche. Felix akasema hiyo sura ni mpya na hapa kijijini kwao hajakumwona mtu kama huyo. Hawajomba wakamwelewa Felix, lakini ukweli ni kwamba Felix anajua kila kitu, na mwamba alipotoka hapa akaenda moja kwa moja hadi nyumbani, huku akamwamsha Uche na akamwambia kuna watu ambao wanamtafuta. Uche akashangaa sana. Felix akamchukua Uche na kwenda kumficha mbali na nyumbani ili nkesi wale akija hapa basi usimpate. Mwamba akamwachapa Uche na akamwambia atakuja kumchukua. Uche akamwelewa Felix na Felix akaondoka. Felix akarudi tena kwa dada yake na kumaliza jua ile swala. Ebere mwenyewe akashangaa sana na hapa akagundua kwa Uche aliodanganya. Ebere akamwambia Felix wakirudi nyumbani watampata option mbili Uche, aidha aeleze kweli au aondoke, kwani hataki kabisa kuingia kwenye matatizo. Felix akamwelewa Ebere na kweli kabisa baadaye aliporudi nyumbani hapa wanamuuliza Uche yeye ni nani, na kama hataki kusema basi aondoke, kwani wao hataki shida kabisa. Uche akakubali kuambia ukweli. Hapa Uche anasema yeye sio yatima bali ni mtoto wa askofu maarufu sana hapa mjini. Ebere akashangaa sana kwani wanamfahamu huyo askofu. Felix akamwambia Uche kama ametokea kwenye familia kubwa kiasi hicho alikuwa na uwezo wa kubaki nyumbani kwao na baba Baba yake angemsaidia dhidi ya hawa watu. Uche anasema sababu ambayo inamfanya akimbie kiasi hiki ni baba yake, kwani mwamba anataka mkate moto kwa vile ameshajua siri yake kwa baba yake ni mchawi na sio mtu wa Mungu kama watu wengi wanavyojua. Hivyo baba yake anataka mkate moto ili siri isisambae. Ebere na Felix walivyosikia hivi, wamba wakashangaa sana, kwani hili swala wao kudhania kabisa, lakini wajomba wakamwelewa Uche. Na baada ya story, Ebere akawa na huzuni sana. Felix anamuuliza shangazi yake ana shida gani, kwa maana tangia Uche apate ile story yake shangazi yake amekuwa na huzuni sana. Ebere anasema anajaribu tu kutafakari, kwani hili jambo linashangaza sana. Felix anamtuliza shangazi yake na anamwambia mambo yatakuwa sawa tu. Ebere anasema ana wasiwasi sana, kwani Luambo anaweza kaja hapa na wakamaliza wote. Felix anamwambia hawezi kufanya hivyo. Ebere akamwelewa Felix. Siku hii hii wakati askofu akiwa amelala, kiongozi wao anamtokea, alafu akamwambia askofu muda wake umekaribia kuisha, hivyo amtafute Uche na aje amtoe sadaka. Askofu anasema amefanya kila namna ila ampate Uche. Mwamba anasema amepiga manyanga ila Uche haonekani. Huyu kiongozi akamwambia askofu Uche kuna kitu ambacho amevalishwa na hataweza kumuona mpaka akivue. Mwamba anachomsia askofu apambane kwa namna yote ile ili afanikiwe kumpata Uche, kwa muda wake umebakia mchache sana. Kisha baada ya kusema haya, huyu kiongozi yeye akapotea. Askofu anajiuliza afanye nini ili ampate Uche. Ebere yeye anaonekana amelala na Uche, na hapa akamtazama Uche kwenye mapaja. Ebere ako na alama fulani hivi. Mama huyu akashangaa sana, na hapa akajua huyu Uche ndio mtoto wake ambaye alimtupa. Mke wa askofu na yeye bado amefungwa kamba miguuni na mikononi. Mama huyu analia kwani mateso ambayo anapata sio ya kitoto, na yeye hakudhania kabisa kama mume wake angemfanyia hivi. Okay, sawa. Siku iliyofuatia asubuhi, Ebere akataka kumaliza Felix kumhusu Uche. Uche na yeye anakuja hapa. Ebere akamwambia Uche aje akae hapa kwani story inawahusu wote. Uche akakubali na kuja kukaa hapa. Ebere akaanza kuelezea na hapa akasema Uche ni mtoto wake. Felix na Uche wao wakashangaa sana kwani mada ni nzito kinyama. Mama huyo anasema miaka mingi sana huko nyuma yana askofu alikuwa na mahusiano. Kipindi hicho askofu alikuwa hana cheo ambacho anacho leo. Ebere anasema baada ya mahusiano yao muda mrefu akashika ujauzito, na ile swala alipomwambia askofu, askofu akaruka na akasema ana ndoto ya kuwa askofu mkubwa sana, hivyo huu ujauzito yeye hautaki. Pia kwa vile alikuwa hajaoana, mwamba akasema waumini wake watamwona mzinzi, hivyo akamsia Ebere huu ujauzito utoe. Ebere akakataa na akamwambia kama swala ni ndoa basi afunge ndoa alafu ndo atangaze. Hiyo option pia askofu akikataa, anachokitaka ni ujauzito utolewe na Ebere hataki kutoa. Siku hiyo wamba akafukiana sana. Ebere akashikilia msomo wake kwa ujauzito hautoi, yeye atamzaa mtoto na tamlea. Askofu na yeye hataki, mjomba anachomtaka Ebere ni ujauzito utoe. Hivyo wawili hawa wako na mgogoro mzito sana. Na siku hii hii Ebere akaandaa chakula pamoja na juice, na mama huyu alipotoka kidogo tu askofu akaja na kumwekea dawa usingizi Ebere kwenye kinywaji chake ili akinywa amchukue na mpeleke hospitalini ili akotoe ujauzito. Lakini Ebere alimwona askofu akiwa anamwekea dawa, hivyo hicho kinywaji ambacho kina dawa akamwekea askofu, na askofu alipokinywa mjomba akazimia. Na muda huu huu wakati askofu akiwa amezimia, Ebere akachukua vitu vyake na kutoroka. Bidada akakimbilia kwa rafiki yake na huku akamaliza kila kitu. Huyu rafiki yake na Ebere akamruhusu Ebere akae nyumbani kwake. Ebere akamshukuru sana huyu rafiki yake, ila akatoka kidogo, lakini wakati akiwa anarudi akakuta unu askofu, wajomba wanamtafuta Ebere. Hapo wakamdhuru rafiki yake. Ebere yeye akakimbia, bidada akiwa kama amechanganyikiwa mtaani. Hapa akagongwa na gari na aliyesababisha ajali akamchukua na kumpeleka hospitalini. Hapa daktari akamwambia wana bahati sana, kwani Ebere hajaumia, pia mtoto wake yupo salama. Mzee huyu akashangaa sana, kwani alikuwa hajui kabisa kwa Ebere ni mjamzito. Na baada ya Ebere alipoamka, bidada akamweleza kila kitu mzee. Mzee huyu akamwona huruma sana Ebere, pia akamchukua na kwenda kuishi naye ili amlinde. Na baada ya miezi 9 kufika, Ebere akajifungua mtoto wa kike. Mzee alimwokoa akafurahia sana kama mtoto wake. Ebere anasema Uche ndio huyo mtoto ambaye alijifungua, na baada ya kujifungua alimchukua Uche na kwenda kumweka mbele ya nyumba ya askofu, na akamwona askofu akanamchukua Uche. Felix na Uche wao wakashangaa sana. Ebere anasema kinachomuuma ni kitu ambacho yeye alikipitia miaka mingi sana huko nyuma, sasa hivi mtoto wake ndo anakipitia. Uche aliposikia hili swala kwa Ebere ni mama yake, bidada akamandi sana Ebere, kwani alimtelekeza pale katika nyumba ya mtu ambaye ni mkatili sana. Ebere akamwambia Uche endapo angekaa naye basi angepitia mengi zaidi ya haya ambayo anayapata kwa sasa. Pia Ebere akaomba msamaha kwa mwanaye, na hapa mama na mtoto wakasameana na sasa wameshaungana tena. Siku nyingine tena kanisani, askofu anaonekana yupo na muumini wake. Mjomba leo kila akifanya miujiza ngoma inakuwa ngumu, nguvu zake hazifanyi kazi kabisa. Mama anajiuliza afanye nini. Waumini na wao wakaanza kuteta, kwani hii sio kawaida askofu wao. Askofu akajaribisha tena, ila wapi, ngoma bado ni ngumu. Mwamba akaona hapana, hapa akarudi nyumbani kwake, na hapo anaonekana yupo kwenye chumba chake cha siri. Mjomba anazungumza na kiongozi wao. Askofu akalalamika sana, ila huyo kiongozi akumwelewa alichomsii na mtafute Uche, kwani muda wake unazidi kwenda, na asipompata Uche basi nguvu zake zitapotea, hela Zake zitapotea na hata yeye atakata moto. Hivyo huyu kiongozi anamsihi Mwamba afanye juu chini, hakikisha anampata Uche, kwani yajayo hayafurahishi hata kidogo. Matilda yeye anaonekana yupo na mke wa askofu. Mke wa askofu anashangaa sana, kwani Matilda na askofu ni wanyama kinyama, tofauti kabisa na yeye alivyodhania. Mama huyu anasema kwa miaka mingi sasa wamekuwa wakimdanganya na yeye hakuwashtukia, ila Uche ameshtukia. Hivyo mama huyu anamwambia Uche atawaumbua na kumpata hauwezi kumpata. Matilda akamaindi kinyama, na hapa anamfosi huyu mke wa askofu ale chakula, kwani wanamhitaji akiwa hai. Okay, sawa. Siku nyingine tena Chinwe anaonekana ameenda nyumbani kwa Ebere, na hapa Uche akamfungulia mlango. Chinwe akamtazama Uche kisha akamuuliza kina Felix wameenda wapi? Uche akamwambia wametoka. Chinwe akamwelewa, kisha bidada akasipa zake. Na Chinwe baada ya kutoka hapa, bidada akaenda moja kwa moja hadi kwa wale ambao wanamtafuta Uche, huku akauza taarifa kwa kibunda kirefu sana, kisha akawaelekeza sehemu ambayo Uche yupo. Hawajomba wakamwelewa Chinwe, ila akamwambia endapo asipompata basi na yeye atajuta. Chinwe akamwambia hii taarifa ni ya ukweli mtupu, hivyo waende huko kabla hajaondoka. Wamba wakamwelewa Chinwe. Felix na Ebere na wanaonekana ndio wamerudi nyumbani. Uche anamwambia kuna mtu ambaye alikuja hapa kuulizia. Felix akamwambia Uche hakutakiwa kufungua mlango, kwani kila mtu ndani ya kijiji anajua anatafutwa, hivyo asingefungua mlango. Ebere na yeye anamsapoti Felix, na hata mama huyu akaanza kumlalamikia Uche. Felix akisema asipoteze muda watoroke hapa, ila kabla Wamba hajatulia wale majambazi wanaingia hapa, wajomba wanamtaka Uche. Felix akapigwa shaba, Uche na Ebere wao wakakimbia. Hawa una askofu wakawaungia, ila wajomba ni wazembe kinyama, hapa hawakufanikiwa kuwapata. Na baada hali kutulia, Ebere na Uche wakarudi tena nyumbani kwa ajili ya kumsaidia Felix. Hapo akamchukua Felix na kumpeleka hospitalini. Uche akavaa rozali yake, alafu akamvalisha Felix. Askofu yeye yupo kwenye chumba chake cha siri, Mwamba anapiga manyanga, na raundi hii akafanikiwa kumwona Uche. Mjomba chapu kwa haraka akapiga simu wale wake na akaelekeza sehemu ambayo Uche yupo ili wakamchukue. Mwamba akaenda huko na huku akamchukua Uche, kisha wakampeleka nyumbani kwa askofu. Askofu akafurahia sana, kwani anajua kabisa hii shughuli imeshaisha. Muda huu huu Ebere anaingia hapa na mama huyu akamvalisha Uche rozali. Askofu anashangaa sana kumwona Ebere hapa. Ebere akamaliza kweli wote askofu kwa Uche na mtoto wake. Askofu na Matilda wao akashangaa sana, lakini licha ya kumwambia ile askofu, askofu yeye hakujali wala nini. Mjomba anataka malize Uche. Mapolisi na wao wanaingia hapa, wajomba wameshika chuma. Askofu akawagusa kidogo tu na Wamba wakazima. Mjomba akamfuata Uche ili amzime na yeye, lakini alipomgusa Uche nguvu zake hazikufanya kazi. Askofu mwenyewe akashangaa kinyama. Muda huu huu askofu akasikia sauti kwa muda wake umeshaisha. Hapa mjomba akazimwa, Matilda akalia kinyama. Wale mapolisi na wao wakaamka, kisha wakaingia ndani na kumwokoa yule mke wa askofu. Na baada ya siku kadhaa kupita, mke wa askofu anaonekana yupo na kina Uche, na hapa anashukuru sana kwa kina Uche kwani wamemsaidia na pia wamemfungua macho. Pia mama huyu anasema lile kanisa pamoja na mali zote za askofu yeye anazitelekeza, kwani anataka kuanza upya maisha yake, hataki kabisa mali ambazo zimepatikana kwa kutumia damu za watu. Hivyo sasa hii familia imeshaungana, na hapa Wamba wameplan kuanza upya maisha yao, na hapa ndipo mzigo alipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanaitu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote punde tu unaposika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullakid mwana, nitafanya kupita pale na unifollow, na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullakid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.